Labda kucheza mpira akaenda nchi nyingine, lakini yuko hapa hapa, alafu na timu ipo kwenye ligi, wamekuja kukutana. Ina maana alivyotoka Meddie Kagere, alivyotoka Jonas Mkude
Ni sehemu moja.
ni kitu kimoja, design moja kwa kuzaulika. Sawa? Simba amemdharau sana Jonas Mkude na anaendelea kumdharau mpaka sasa hivi.
Lakini alivyovifanya vikubwa sana.
Umeelewa?
Meddie Kagere vile vile.
Alivyovifanya Simba kavifanya vikubwa ambao Jonas Mkude wote hawezi kuvifanya pale kwa sasa hivi, midfield zao zote hizi. Sijui unaelewa vizuri. Kakaa pale miaka mingapi? 10 na.
10.
Sijui unaelewa vizuri eh?
Nani muongo mmoja.
Ehe. Ehe. Wewe yani wao ilikuwa sio mtu wa kumzungumzia mabaya kwa Jonas Mkude kumtoa kwenye reli. Ikibidi watu ambayo hata Usimba na Uyanga wale uache pembeni, waangalie kaliba yake tu ya maisha yake.
Wamheshimu.
Sawa, wamuheshimu, yani wampe respect fulani, yani wamuheshimu. Umeelewa vizuri eh? Lakini mpira wa Tanzania umejaa na upumbavu na ujinga ambayo na majungu ambayo hayana hata sababu. Kila kukicha viongozi wa Simba wengine kina Ahmed Ally mara anamwataki Mkude, mara anamuongelea hiki, mara sijui wewe upangwi, mara sijui wewe sijui nini, mara tunasikia Mkude sijui kwa. Yani bado wanamtoa kwenye nini? Kwenye njia. Umeelewa?
Na kuna zile tabia ambazo alikuwa anazungumza kipindi yuko Simba analewa nini ba sana
Umeelewa vizuri eh? Lakini mtu aliyokaa miaka 10 wewe usimuheshimu kwa sababu gani?
na amefanya mambo makubwa.
Yaani mke wewe umekaa naye miaka 10 nzima msiheshimiane kwa sababu gani? Si kwa kuachana kwa sababu gani? Yaani kila mtu aseme wewe mwanamke gani mimi kwanza ulijuta. Wewe ulijuta ndani ya miaka 10. Miaka 10 wewe ulijuta, mbona hujamwacha ndani ya miaka mitatu?
Miaka miwili hujaona hayo mapungufu.
Miaka miwili. Umeelewa vizuri? Hayo mapungufu yote unaona baada ya miaka 10. Sijui unaelewa vizuri. Yaani miaka 10 unayaona mapungufu ya Jonas Mkude, kumuona mpumbavu, kumuona mjinga ndani ya miaka 10.
Naelewa vizuri.
Sawa eh? Manake pale mimi naona picha ile wamekutana na akaelezeana, bwana maisha labda unaonaje huko mwenzangu? Bwana mimi huku naheshimika, labda niko vizuri, unaona bwana mashabiki wamenipokea hata kama nimetoka timu pinzani, lakini niko vizuri, naishi vizuri, kambi iko freshi, hakuna majungu, hakuna mambo haya, hakuna mambo haya.
Bana nifanyie mpango na mimi nije.
Ehe. Labda anaweza akaomba, lakini kwa Yanga
Akaomba mwenzie anaweza kawa nani?
nani bendera chuma mlingoti chuma.
Meddie Kagere.
Nani Kagere.
Kagere.
Unaelewa vizuri, lakini sasa pale nafasi hakuna. Umeelewa vizuri? Hata Kagere Simba amefanya makubwa ndio.
Kubwa sana.
Lakini makubwa hata yani hata striker zao za sasa hivi hizi, hata mmoja aliyomfikia nusu.
Sababu
Huyo Baleke wenyewe wanayempapaisha huyo.
watu wanasema kwamba mechi ya Al Ahly ambapo nani Boko alikuwa anakwepa mipira.
Umeelewa vizuri? Boko.
Meddie Kagere na force mpira ukienda kwa golikipa na yeye yumo anakimbiza.
Kagere angalia magoli yake yote ana roho mbaya kama Mayele. Angalia magoli ya Kagere ana roho mbaya kama Mayele. Na sisi watu wa Yanga liko tunaombea pale Kagere afanye aondoke. Unajua Simba na Yanga hizi unaweza kumwacha mchezaji unamuona wakati mzuri. Mimi nakwambia hizi Simba na Yanga hizi na viongozi wanasafiri na viongozi wanasafiri na upepo.
Na ndio maana unapika fitina huku wachambuzi wanaponda.
Viongozi wanasafiri na upepo. Umeelewa? Meddie Kagere kaachwa pale, kaletwa nani? Huyu Baleke.
Wale.
Lakini kipindi ameachwa Meddie Kagere hakuwa mbovu. Kaondoka na goli ngapi? Yaani kipindi ambayo ilikuwa achezi, hapati namba, lakini alivyocheza, yani dakika zile zile kwa anaishia zile. Angalia mara ya mwisho alivyoachwa na magoli ngapi na dakika alizocheza. Sawa?
Ndio kama kinachomuondoa Moses Phiri.
Ehe. Kama kinachomuondoa nani?
Moses Phiri.
Moses Phiri sasa. Na alafu kingine kama kilichomuondoa nani? Yule beki yao Onyango.
Onyango.
Sawa? Onyango ni talent kubwa sana, mtu mwenye roho mbaya ukabaji wake. Na beki kama ile ya roho mbaya ya vurugu. Lazima kwenye timu yupo beki moja yenye vurugu. Umeelewa vizuri? Unapokutana na mastreka watata watata, wewe nenda nao. Unajua Onyango ilikuwa anaokoa zile mboga moto, ugali moto, mchuzi moto, sijui kitu gani moto.
Chai moto.
Ndo yani Inonga anamsukumiza nani? Onyango anaenda kuokoa vile vitu moto vyote anavyokoa yeye. Lazima ukiwa mchezaji lazima utatoa boko, kwa sababu wewe itakuwa kila dakika yani unaokoa moto tu moto tu. Kuna dakika wewe unachoka, unapitwa, lakini umemwacha, wamemwona mbovu. Wana Simba ndio huyu Ashamaloni kwa ajili Simba haijafungwa tu, lakini anaangalia magoli yanayepita pita pale katikati. Sawa eh? Haijafungwa hajapoteza mchezo. Mtu anaweza akakomenti hilo, lakini angalia jinsi inavyoruhusu magoli.
Magoli
Champions League yote imeruhusu magoli. Mashindano ya kimataifa yote imeruhusu magoli.
ile uzembe wa mabeki.
Sijui unaelewa vizuri?
Wanakuambia connection ya mabeki wa Simba bado haijakaa sawa.
Bado haijakaa sawa. Kwa sababu gani? Wa kutumwa pale kuwa kama mbamwizi hayupo. Inonga anataka sifa apande juu akaenda kashambulie. Nani Ashamaloni anataka sifa apande juu aende akashambulie. Sijui unaelewa vizuri. Wa kumtuma mwenzake kuwa kama mbamwizi pale hayupo. Inonga alikuwa anamtumaga sana Onyango hata kama umri mkubwa. Sijui unaelewa vizuri. Ndio alikuwa anatumwa yule. Sasa mechi za kimataifa umeruhusu goli 3.
Sawa eh? Unafuzu umeruhusu goli hizi tatu. Unakuja na Al Ahly umeruhusu goli hizi tatu. Sijui unaelewa vizuri. Hiyo sio ishara njema. Hiyo ni ishara nini? Tunarudi sasa ishara mbaya. Sasa hizi timu zinasajili wakati mwingine kwa miamko ya mashabiki na zinaacha wachezaji wakati mwingine kwa miamko ya mashabiki. Ndo tatizo kubwa linetupata sisi wa Tanzania. Ndo pale ninavyokuambia hakuna wachambuzi Tanzania, kuna wachafuzi. Kwa sababu hawa ndo ikibidi waseme leo hivi Ali Maguire huko kama kuacha angeachwa. Magoli mangapi anafungisha huko Man United? Umeelewa vizuri? Lakini watu wanakomaa naye tu. Umeelewa vizuri? Yaani kuna mabeki wangapi huko Ulaya huko watu wanafungisha tu. Umeelewa vizuri? Sasa tunapokuja tunaacha kitu ambacho kwa uzuri. Huyu Jonas Mkude huyu. Jonas Mkude huyu. Mimi nakwambia Jonas Mkude huyu. Kaja Kotei pale. Mkude yupo. Ameleta Tadeo Lwanga. Mkude yupo. Sio kaletwa na nani mwingine naweza au yule nani, sijui nani midfield gani. Mkude yupo anapata namba katika vikosi hivyo vyote hivyo. Sawa? Na mpaka pale hata angekuwepo Mkude wa kumweka benchi pale mimi sijamuona kwa wale pale midfield zilizokuwepo pale. Wa kumweka benchi Mkude kusema ukweli kwa wale wageni wale. Kanuti huyu nani? Huyu nani huyu? Huyu Ngoma wa kumweka benchi Mzamiru. Sababu Mzamiru alikuwepo na Mkude alikuwepo, alikuwa anacheza. Umeelewa miaka ile? Sawa, wa kumweka benchi pale hayupo. Ila Yanga huku wasijiulize kwamba anakaa benchi kwa sababu gani. Yanga tayari kaja kakuta kuna ufalme wa watu. Sawa, kakuta ufalme wa Aucho pale upo, kakuta ufalme wa Mudathir upo, kakuta ufalme naye Shwaboy kajiweka ufalme wake, kakuta Mauya kajiweka ufalme wake. Yeye kibidi apambane aingie kwenye nini? Kwenye ufalme na yeye vile vile awatoe hawa. Uwatoa watu wale wanne wote watano mpaka na wewe unaanza Yanga Afrika sasa hivi ni shughuli. Kuntoa Aucho ni shughuli Yanga Afrika. Kuntoa Mudathir ni shughuli Yanga Afrika. Angalia Shwaboy sasa hivi anakaa wapi? Benchi. Umeelewa vizuri eh? Lakini angalia kiwango alichoonyesha jana, kaingia, kaonyesha bonge la kiwango. Kwa sababu gani? Sasa sisi wale ile picha mimi inanijia kitu kimoja, kushauriana, wachezaji waliocheza timu moja kushauriana na majungu waliofanyiwa na mambo waliofanyiwa. Lazima yani mimi na wewe tukiwa tunafanya kazi kwenye kampuni moja Mashushu, lazima tukikutana tutakumbushiana ile jinsi ulivyofanyiwa wewe na mimi nilivyofanyiwa. Umeelewa? So fair. Na sisi mashabiki tuache unazi. Na sisi mashabiki tumekuwa mashabiki wa Yanga na Simba, tumekuwa talent ya kwanza wachezaji wetu kuondoka huko wana viwango wengine. Sio wote. Wapo wanaoondoka kweli viwango vyao ukiangalia, kama Michael Sarpong, ukiangalia Molinga, ukiangalia nani aliondoka sijui, yani kwa Yanga pale sawa sawa.
Lakini nasikia.